Kichwa. Mwanaume anataka mwanamke mwenye akili timamu anayeweza kusimamia mambo yake. Usiweke akili yako kwenye maumbile yako, weka akili yako kichwani ili ufanikiwe. Wako wapi wazuri? Uoni huko kuna watu walikuwa wazuri zaidi yako, wako wapi leo? Kila mtu anawapita. Wameoga dawa ndo wamezidi kujichafua. Ujifunze, eh? Kila kitu kinalala, kila kitu kwenye mwili wako kuna wakati unafika kinalala, kina expire. Kwa jifunze kujitafutia. Umeona? Hamna mwanamke amesema amina hata huyu mmoja. Chio na mawazo hapa. Mimi napendaga wanawake wanakuja, baba, nataka nifuge kuku. Baba, tuna mradi huu. Yani wananisumbua kwa mambo ya maendeleo. Sio baba, siku hizi mimi naona kama kibali changu kimepotea, kama na roho ya kukataliwa. Naambia anayekukataa ni nani? Hata naona tu majirani zangu kama hawanielewi. Kaa jinga. Sasa majirani wakuelewa nini? Kuna jirani anaelewaga? Hujui kwa nini Mungu anasema mpende jirani yako? Anajua ni ngumu kumpenda. Sema amina. Jirani anaweza akataa kuja kupanda maua upande wako. Unamuuliza jirani, maua huku? Ambia kulikuwa kwangu zamani. Na kumepimwa, lakini anakuambia kulikuwa kwake zamani. Jirani anaweza akaamka tukasema umezidi. Miaka 20, huu ukuta nimeujenga. Nimekaa tu nimewaza nikasema hapana. Yaani analianzisha. Umesikiza na jirani wewe? Mpaka Mungu anasema mpende. Mimi nilikuwa najiuliza zamani, si nilikuwa sijui ardhi, sijamiliki, omba omba. Mungu alipoanza kuniwezesha kujua ardhi, yani sasa namiliki, ndo nimekuja kujua, kumbe Mungu alikuwa anamaanisha hivi.